Za kifedha. Tatu Abdallah na taarifa zaidi kutoka Njombe.
Hatua hii imekuja baada ya elimu ya matumizi bora ya ardhi kutolewa kwa wakazi wengi kupitia mradi wa Panda Miti Kibiashara, ambapo taarifa ya mradi huo iliyowasilishwa na mtaalamu wa mipango ya matumizi bora ya ardhi Andrew Fernandes imesema gharama za vifaa kwa ajili ya zoezi la upimaji ardhi zimetolewa na mradi kiasi cha shilingi milioni 100, huku mratibu wa mradi huo Hosea Elia amesema wapo kwenye mpango wa kuanzisha soko la mbao katika kata ya Mang'oto ili kuwasaidia wakulima wa miti.
Makete ni wilaya ya kwanza katika mkoa wa Njombe kwa mradi kutambulisha matumizi ya teknolojia ya MUST. Teknolojia hii inarahisisha upatikanaji wa hati miliki kwa kuwafikia watu wengi kwa haraka zaidi na kwa gharama nafuu. Ni lengo la mradi pia kuwafikia makundi maalum kama wanawake, wajane, vijana na wengine wenye mahitaji maalum.
Kwenye kata hii ya Mang'oto ina shughuli nyingi ambazo itaendelea kuzifanya na inaendelea kuzifanya. Mojawapo ni kuanzisha soko la kisasa la mbao ambalo tutakuwa nalo kwenye kata hii ya Mang'oto, itakuwa kwenye kijiji cha Mang'oto. Kwa hiyo tumeshaanza mchakato wa kuweza kuandaa utaratibu ambao utatusaidia kuwezesha kuwa na shughuli ya pamoja ambayo itakuwa ikisimamiwa na wakulima wa miti.
Afisa ardhi wilaya ya Makete Edward Mwaigombe amesema mradi wa Panda Miti Kibiashara umesaidia kupatikana kwa hati miliki za kimila kwa vijiji 23.
Moja ya shughuli za mradi ni kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji vyenye misitu mingi, na kijiji cha Ibaga ni miongoni mwa vijiji ambavyo ardhi yake kwa sehemu kubwa imepandwa miti kwa ajili ya kupasua mbao.
Daniel Msigwa na Isaya Sanga ni wakazi wa kijiji cha Ibaga ambao wanasema Panda Miti Kibiashara amewakomboa kwa kuwaepusha na migogoro mingi ya ardhi iliyokuwa ikijitokeza mara kwa mara.
Nimepewa hati kama hii. Hii ni hati nimepewa leo hii hapa. Naona hii hati ina faida hata kwa wenzangu wengine wa sehemu zingine, kama watasikia taarifa hizi, kwa kweli ni kitu kizuri. Hii hati hapa najua imenitoa katika umaskini, hata pamoja na uzee wangu huu sasa hivi najua ni tajiri.
Wakati watu hawajakatiwa hatimiliki, migogoro ilikuwa ni mingi sana. Umeona? Migogoro ilikuwa ni mingi, unakuta mtu kwa sababu anajua kabisa mmiliki fulani wa shamba hana vithibitisho kwamba lile ni shamba lake, si ndio? Anaweza kaenda kwa muda wowote akanyang'anya lile shamba.
Kwa wilaya ya Makete Juma Sweda amegawa hati hizo na kukemea uvamizi wa ardhi.
Mlikuwa mnasuasua, sasa mmeona. Wanasema dalili ya mvua ni manyunyu. Sasa manyunyu umeshaanza kuyaona. Sasa ongezeni spidi ili shirika la Panda Miti bado lipo. Na wataalamu, huyu kamishna msaidizi mstaafu huyu ameileta neema hapa Makete.
Tatu Abdallah, TBC, Makete.